Yule mama mwingine alishindwa kuzaa kwa sababu ya uvimbe aliokuwa nao ambao hakujua umetokea wapi. Na jirani yake pale pembeni naye alikuwa akihisi uchungu wa kuzaa, lakini kila akiita nesi, nesi alijibiwa bado njia haijafunguka vizuri. Basi naye yule mama kutokana na njia yake kuwa ndogo ikasababisha kuchanwa tumbo lake na kufanikiwa kujifungua kwa njia hiyo na kwa donda lenye maumivu makali sana pamoja na kovu tumboni mwake. Lakini hayo yote yalisahaulika pale ambapo yule mama anamuona mwanaye mzuri mbele yake. Akaanza kufikiri namna alivyombeba kwa miezi 9 ndani ya tumbo lake. Mama huyo anatumia akili nyingi, nguvu nyingi kumlea na kumkuza yule aliyemzaa kwa maumivu ya kuchana tumbo lake. Mama huyo hakuwahi kuchoka kumbeba mwanaye mgongoni, yuko tayari kulala njaa ili mtoto wake huyo apate kula. Japokuwa mama yule hakumaliza masomo yake baada ya hapo, baada ya kupata ujauzito ule akiwa shuleni, lakini pamoja na hayo yote yule mama alipigana kwa hali na mali mwanaye aende shuleni. Lakini leo hii mtoto wake yupo chuoni, kile kitu ambacho kinamtia faraja mama yule kila amkapo asubuhi. Matumaini yake ni kwamba siku moja atafuta machozi kwa furaha ya kuona mafanikio ya mwanaye baada ya kumaliza chuo. Je, mtoto yule atafanyeje? Ukweli ni kwamba mtoto yule leo hii amesahau alikotoka na hajui anakoelekea. Kwa sasa mtoto yule amesahau kabisa hata kama alilelewa na mzazi mmoja. Amesahau hata kwamba wazazi wake walikopa pesa yeye akaja chuoni. Mtoto yule leo anaishi maisha ya kawaida kiasi kwamba amesahau yeye ni special mbele ya macho ya Mungu na ya mama yake. Mtoto yule amesahau kuwa furaha ya wazazi wake ipo katika mikono yake. Macho yake yamefungwa, hasikii wala haoni kwa sababu ya yule Hamisi anayepokea bomu na anaishi ghetto huko off campus. Thamani yake kama binti sasa imeshapungua. Hakuna jema atafanya watu wakaliona zuri. Kila neno lake kwa wengine ni kama tusi. Macho ya majirani zake yamejaa uchafu juu yake. Basi sasa siku hizi amekuwa story kwenye midomo ya watu tangu ile siku alipotoa ile mimba. Hadhi yake kama katika elimu haipo tena, maana tangu aanze kuwa na David GPA yake haijawahi kupanda juu ya 2. Leo hii mtoto yule anasema hakuna asichokijua duniani. Zile pamba sikioni mwake zimezuia sauti za wenye hekima kuingia nafsini mwake. Amesahau kuwa pages za kitabu cha maisha yake zimebaki chache na yeye ndiye pekee mwandishi. Amesahau kwamba muumba wake alimuumba na kipaji kizuri, sura nzuri, akili timamu, akuishi kwa raha. Lakini hatima yake mtoto yule hana raha, maana siri yake ya ndani ipo wazi kwa kina Juma, Calvin, Athumani na Fredi. Lakini mama yule ameniambia kuwa kesho atampigia simu kumkumbusha kuwa ile pesa anayotumia kumsomesha alidunduliza kwenye kikoba yeye na kina mama Juma, na nyingine iliyobaki alikopa SACCOS. Lakini pia anasubiriwa amalize shule ili na mdogo wake Sadiki naye akasome, bila kusahau kumwambia kwamba jana biashara ilikuwa mbaya sana kiasi cha kwamba walilazimika kulala bila kula. Kumkumbusha kuwa zile pesa zote anazotumia ni ili tu asome, asijesema hakupewa pesa ya kula ndo maana amefeli. Maana kwa sasa hali yake mama yule si nzuri, kile kisukari bado kinamsumbua sana. Akaniambia tena kwamba atampa story ya yule mama tajiri ambaye naye kabla ya kifo chake alitumiaga nguvu nyingi sana kumwasa mtoto wake asome. Naye mtoto yule alitumia pesa vibaya akiwa chuoni na matokeo yake akaishia kufeli. Na kuhusu masomo pia amesema atamwambia ni afadhali apate SAP na keri zote tu kuliko kuruhusu rushwa ya ngono na yule mwalimu ambaye leo hii tunaambiwa ameathirika. Lakini pia ameniambia atamwambia kuwa mwanamke ni kiumbe chenye nguvu sana, kwa hiyo aangalie namna ya kutumia nguvu zake vizuri na kwa watu sahihi. Tena amesema Hatosahau kumwambia kwamba mwanamke anapaswa kuwa mvumilivu, jasiri na mchapakazi, maana atatia aibu kesho kama leo akiwa mvivu. Yote hayo ni kwa sababu eti kesho atakuwa mama wa baadaye. Na tena akasema atamkumbusha kuwa thamani na uwezo wa mwanamke upo katika mwili wake. Akishindwa kuipa thamani heshima ya mwili wake, hata hakuna atakayemheshimu. Tena asisahau kujiamini, maana siku hizi hakuna asiyejiamini akafanikiwa. Ambaye ni mwandishi wa spichi hii pia anaombea heri mtoto yule. Moja analomwachia ni kwamba akumbuke kufanya ibada, toba na kumrudia Mungu wake, akairejeshe furaha ya mama yule, baba yule, familia ile na taifa kwa ujumla. Thank you for listening. Usisahau kusubscribe, comment na kushare kwenye mitandao mingine watu wapate kujifunza kwa zaidi. Barikiwe.